Mvulana alifungana na mwanaume kwenye pambano la piano. Hata hivyo, mwanaume alikataa kukubali kuwa ameshindwa, hivyo wakaamua kurudiana. Walichagua kipande Flight of the Bumblebee na sheria ikawa anayepiga kwa kasi zaidi ndiye mshindi. Mwanaume alikubali kwa kujiamini, akaweka metronome juu ya piano, kisha akaanza kupiga kwa kasi kubwa sana. Wote walishangaa kiwango chake, na alipomaliza, hata mwalimu alimsifu kwa uchezaji wake kamili. Wengi walidhani tayari ameshinda. Lakini mvulana alienda jukwani kwa utulivu, akaanzisha metronome yake, kisha akaanza kupiga. Kasi yake iliongezeka zaidi na zaidi hadi kila mtu ukumbini akabaki kimya. Mwalimu hata akasema ni kipaji cha kipekee. Alipomaliza, mwanaume akapiga magoti, akakubali kushindwa kabisa, akaomba msamaha na msichana akamsamehe. Baadaye mwalimu alimwalika mvulana kushiriki mashindano makubwa ya piano ya kimataifa. Baada ya mwezi mmoja, mashindano yakaanza rasmi. Mvulana alipanda jukwani na kupiga kwa ustadi mkubwa, akashangiliwa na kufuzu moja kwa moja hadi fainali. Katika fainali alikabiliana na mpiga piano bora zaidi. Kila mmoja alipiga kipande alichochagua. Ukumbi ukawa kimya kabisa wakati mvulana alipokuwa akipiga noti za mwisho. Baada ya kumaliza, majaji wakatoa matokeo. Mvulana akatangazwa mshindi wa mashindano hayo. Ukumbi mzima ukalipuka kwa shangwe. Dada yake alimkumbatia kwa furaha, mwalimu akamsifu mbele ya wote, na mvulana akathibitisha kuwa yeye ndiye kipaji halisi. Kuanzia siku hiyo, jina lake likaanza kutambuliwa kama mpiga piano bora kijana. Hapo ndipo hadithi ikaishia. Ushindi wake ukawa mwanzo wa safari mpya, lakini pambano lenyewe lilimalizika hapo. Mwisho.